Bwana Yesu asifiwe. Shujaa wa Bwana Yesu Kristo, shujaa wa Yesu katika imani, shujaa wa Yesu katika safari ya kuelekea katika ufalme wake ulio mkuu sana. Endelea kujitamkia kuwa shujaa wa Bwana, endelea kutambua kuwa ushujaa katika jina la Yesu Kristo. Shetani na ajue kwamba wewe ni shujaa na ni shujaa katika Yesu Kristo kwa utukufu wa Bwana Yesu Kristo. Karibu sana tena kwa muda mzuri. Damu ya Yesu inene mema kwako, Roho Mtakatifu akujaze, fadhili zake Bwana ziwe pamoja nawe, na mkono hodari wa Bwana Yesu ukakusaidia hapo katika kila eneo la maisha, katika kila uhitaji ulio nao au katika changamoto ambazo unakabiliana nazo. Karibu tuombe pamoja. Asante Baba, asante Mwana, asante Roho Mtakatifu, na utukuzwe sana sana milele yote. Na wakati tena mzuri kabisa wa kutukuza, wa kusikia neno na maombi, ninaomba Roho wako, nguvu zako, uweza wako, utawala na umiliki wako katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Karibu sana tupate pia kumsifu Mungu kwa wimbo ambao unasema njooni kwa mponya. Yesu anatuita. Yesu anahitaji twende kwake saa zote, wakati wote. Njooni kwa mponya, njooni leo. Haleluya.
Ona furaha tukifika kwenye raha tukisahau mioyo yetu na Yesu Mwokozi. Haleluya, kweli tutaiona furaha kubwa tukifika kwenye raha tukisahau mioyo yetu na Yesu Mwokozi. Asante Mwokozi, asante Jehova mwenye kutupa raha kuu katika safari tunayotembea, tunayokwenda, tunayokufuata Bwana. Wewe unatoa raha kuu na amani na ulinzi na nguvu. Tuwezeshe Bwana tuweze kuendelea ili tuweze kufika salama na tuendelee kuwa salama katika safari, katika kukutumikia, katika kukufuata, katika maisha haya, katika ulimwengu huu na ulimwengu ule ujao, tukaingia katika nguvu na furaha tele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Haleluya. Karibu sana, tuendelee mpendwa mtu wa Mungu. Tunaendelea kujifunza neno la Mungu katika wiki nyingine nzuri hii tunaendelea kuona na kutafakari juu ya uchovu katika safari ya kiroho, uchovu ambao unakuwepo wakati mwingine katika safari ya kiroho unapomfuata Yesu, unapomtumikia Yesu. Tunaendelea kuangalia kwamba kuna watu wako katika uchovu sahihi, kuna watu walishakutana na uchovu wakachoka, lakini neema ya Kristo ikawatoa wakapokea raha nafsini mwao, na sasa wana raha ya kutosha, wana nguvu za kutosha, wana uhakika wa kutosha, wana matumaini ya kutosha katika Yesu Kristo Bwana. Kwa hiyo upo uchovu ambao watu wamekutana nao, na saa hii wako wengi ambao wamechoka, wanasikia uchovu ndani ya mioyo, wanasikia uchovu katika fikra zao, wanasikia uchovu katika hali zao za kiimani, wanasikia uchovu wa namna mbalimbali, na kuna namna ya kukatishwa tamaa imekuwepo kwa viwango vikubwa, lakini ashukuriwe Bwana Yesu Kristo ambaye tena anaachilia ujumbe huu ili tuendelee kujua ya kwamba yeye anatuwazia leo mema na yeye ndiye anaweza kutupa nguvu za kushinda. Kwa hiyo katika huo uchovu ulio nao, angalia sana, kwa sababu adui hapo ndipo ananyemelea apate kunasa maisha yako au kukuangusha kabisa au kurudishwa nyuma kabisa au kuuawa kiimani kabisa au kiroho. Kwa hiyo kuwa makini sana. Neno la Mungu linaendelea kutufundisha kwa habari ya uchovu. Soma katika Isaya akaonyesha kwamba umechoka katika safari uliyokuwa nayo. Katika Isaya ile 57, Isaya 57 na mstari ule wa 10 akasema ulikuwa umechoka kwa ajili ya urefu wa njia yako. Kwa ziko njia ambazo zinachosha, ni njia ndefu ambazo zinachosha, zinatesa watu. Ulikuwa umechoka kwa ajili ya urefu wa njia yako, lakini hukusema hapana matumaini, ulipata kuishwa nguvu zako. Kwa sababu hiyo hukuugua, hukuugua. Usiugue, usiugue, hata wewe usiugue kwa sababu ya urefu au kwa sababu ya ugumu ambao umekutana nao katika safari. Isaya 43, Isaya 43, twende tena tuone pale Isaya 43 16 hadi 19. Isaya 43 16 hadi 19, neno la Bwana asema hivi: Bwana asema hivi, yeye afanye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu, atoae gari na farasi, jeshi la askari na uwezo. Anasema wamelala hawataondoka, wametoweka, wamezimwa mfano wa utambi, wamezimwa mfano wa utambi. Mstari wa 18 anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani.
19, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Amina. Nitafanya, Mungu anasema atafanya njia hata jangwani. Ujumbe unasema na watu ambao walichoka, walichoshwa, walionewa, walipata mateso, ambavyo vivyo hivyo kwa nyakati tulizo nazo, kwa wakati tulio nao, kuna watu ambao wamechoshwa, wameteswa, wanateswa saizi, na njia wanayoendea au wanayoitumia imewatesa, imewachosha. Lakini pia jana nikasema angalia huko kwenye njia gani au unatembea kwenye njia gani. Inawezekana uchovu mwingine ni kwa sababu umeendelea kung'ang'ana kuto kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu, mashauri yake Roho Mtakatifu au maagizo yake Mungu katika Roho Mtakatifu. Inawezekana umeacha kuyafuata. Kwa hiyo fikiri vizuri, tafakari vizuri. Anasema Bwana yeye mwenyewe asema hivi, Bwana asema hivi, yeye ambaye anaweza kufanya njia katika bahari. Anawakumbusha aliyofanya, anakumbusha watu wake, taifa lake analolipenda, kwamba yeye ana uwezo wa kufanya njia hata katika bahari. Yeye afanyaye njia katika bahari, mahali pa kupita katika maji yenye nguvu. Mahali pa kupita katika maji yenye nguvu. Wakati mwingine umeota ndoto mara kwa mara kwamba unapita kwenye maji, tena maji yenye nguvu, na ni kama vile yanataka kukumaliza, lakini bahati anatokea mtu anakushika mkono au unashika kakitu kadogo, unaweza kuvuka au kutoka kwenye yale maji. Hapo unaonyesha kwamba safari ulio nayo yako maji katika barabara au katika njia yako, katika njia uiendayo, kwamba maji yamevamia, kuna mafuriko ambayo yapo. Usianze kufikiri tu kwa habari ya maji ya bahari au maji ya mvua, mafuriko ya mvua. Hapo tunatafakari habari za maji ambayo tunasema ni nguvu za maangamizo za shetani ambazo anaweza kuziinua. Inawezekana kabisa saa hii ni kama maji yamefika shingoni, yaani kana kwamba majaribu na misukosuko na mateso na dhambi na kila uharibifu umekuzongazonga, ni kana kwamba ni mtu ambaye maji yamefika shingoni, na unaona kana kwamba unazidiwa, lakini lazima uliangalia neno la Mungu na ulitumainie na uliamini na ulishike. Anasema Mungu ana uwezo wa kufanya njia katika maji, katika bahari, kwenye maji yenye nguvu. Inawezekana kabisa ziko nguvu za adui ameziachilia ambazo zinaleta namna ya kukuangamiza au kukudidimiza. Kwa hiyo ndoto za namna hiyo unapozipata, basi anza kuomba nguvu za Mungu katika Roho Mtakatifu na damu ya Yesu ambayo itafanya vita na hizo nguvu za Ibilisi ambazo ameziachilia, hasira zake alizoziachilia zinazotaka kukumeza. Soma kwenye Ufunuo sura ile ya 12, utaona hapo kwamba shetani akatoa katika kinywa chake, akatoa mto, akatoa maji ambayo alitaka kumeza yule mwanamke. Kwa maana yake ni nguvu za ufalme wa giza wakati mwingine tunaposema habari ya maji. Na Mungu anasema yeye anaweza kufanya njia mahali ambapo pana maangamizo au panatisha. Mahali panapotisha, yeye hufanya njia. Yeye anatoa njia. Watu ambao wanapita kwenye njia ngumu ambazo zinalenga kuangamiza, nguvu zingi au uharibifu mwingi umekapo hapo, Mungu anatengeneza mazingira ya wewe kuishi au kupita. Anatengeneza mazingira tayari na anaweza tayari kukupitisha kutoka kwenye maji mengi na kukupeleka mahali salama. Ana uwezo kwa mkono wake ulio hodari. Ana nguvu, ana nguvu, ana nguvu. Anasema mstari wa 17, atoae gari na farasi na jeshi na askari na uwezo. Alafu anasema Wamelala, hawataondoka, wametoweka, wamezimwa mfano wa utani. Njia ulio nayo ina maadui, ina maadui na ambao wanakufuatia kwa kasi kwa magari yao. Wachawi wana magari yao, wana vyombo vyao vya usafiri. Waganga na mapepo na wachawi wote wana vyombo vyao vya usafiri. Kwa hiyo sisi tunapambana na jeshi la adui mwovu ambaye ana maajenti amewaachilia, vibaraka wake amewaachilia, ambao wanafuatilia maisha yako ili safari yako iwe ngumu. Na wakati mwingine wanaweza wakatia uzito ili kwamba safari yako iwe nzito, lakini katika jina la Bwana wa majeshi, yeye mwenyewe anasema atatia uzito magurudumu yao, magari yao, atalegeza vyombo vyao visiwe na uwezo. Nami katika saa hii naamuru katika jina la Yesu, mamlaka za giza na safari na mwendo wanaochukua kufuatia njia yako, safari yako, na watiwe kwa udhaifu kabisa na uzito, wazubae, wazubaishwe, wapigwe upofu katika jina la Yesu wa Nazareti. Yeye ni Baba mwenye ufalme na mamlaka, yeye ni Bwana. Kwa hiyo sikiliza ahadi yake, ona na neno lake jinsi asemavyo. Bwana amesema ya kwamba amesema anaweza kufanya njia mahali ambapo wewe kabisa unaona hakuna namna ya kuweza kupita, lakini yeye anafanya. Lakini pia anasema anatoa gari na farasi na jeshi na uwezo na nguvu, ili wale wafuatiao, anasema waondoshwe, alafu watoeshwe. Anasema wamelala, atawafanya walale. Wamelala, hawataondoka, wametoweka, wamezimwa mfano wa utambi, wamezimwa mfano wa utambi uzimwavyo. Wale mliotumia vibatari au mishumaa, unajua ukizimwa hawezi kutoa moto tena, hawezi kutoa mwanga tena. Basi watazimwa na wakazimwe. Sasa wamekuwa wengi wanaofuatia katika kutaka kumaliza hapo ofisini, kazini, hapo kanisani, kwenye huduma, kwenye utumishi. Bwana wa majeshi unayemtumikia katika uaminifu, katika haki, awafanye wazimike, awafanye walale usingizi, wasijue saa yako ya kuondoka, wasijue saa yako ya kufanya wala ya kurudi, wasijue kutembea kwako wala mawazo yako, katika jina la Yesu Kristo sema amina. Haleluya. Mstari wa 18, msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, mambo mabaya, maumivu na jinsi ambavyo ulishindwa au jinsi ambavyo walikutendea. Mungu kwa neno lake anatuagiza tusikumbuke matendo mabaya ama uliyoyafanya mwenyewe au uliofanyiwa. Usikumbuke dhambi ulizozifanya tena, wala usikumbuke jinsi walivyokutesa. Usikumbuke. Jaribu kusahau, endelea kusahau, wachilia mbali. Na kwa nini anasema tusikumbuke? Kukumbuka, nimeandika hapa, anasema kukumbuka mabaya yaliyopita husababisha uchovu, uzito, kuvunjika moyo, kata tamaa, huleta uzito wa safari. Unapokumbuka mambo yaliyopita uliyofanyiwa au uliyoyafanya, yanaleta namna fulani ya kukusababisha uwe mzito, yanakuletea kitu kingine ndani ya fikra, ndani ya moyo ambacho kitasababisha uharibifu. Kwa hiyo Biblia, neno la Mungu anasema katika Isaya, tusikumbuke mambo yaliyopita, mambo ya kwanza, mambo mabaya. Kama ni kukumbuka, tukumbuke mazuri, tukumbuke miujiza ya Bwana iliyopita, tukumbuke uweza wake, jinsi alivyotutendea mambo makubwa. Kumbuka jinsi alivyotenda kwa utukufu wake. Usikumbuke ubaya na maovu na vyote hivyo vingine, weka nyuma, alafu kumbuka utukufu wa Bwana na uweza wa Bwana Yesu. Usiyakumbuke kwa sababu yatatia uzito katika safari yako, yatakuchosha, yatasababisha uingie ama mahali ambapo utaanza kuwaza sana, alafu utajikuta tayari unampa adui nafasi, utaingiza vitu ambavyo vitaleta shida. Usikubali kuruhusu tena wala kuachilia tena vikarudi. Mstari wa 19, tazama nitatenda neno jipya. Mungu anasema atafanya jambo jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua? Sasa nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Mungu anasema anaahidi kwamba atafanya na tutajua. Anasema kwa hakika tutaona na tutajua.
Atafanya jambo jipya. Mungu anaweza kukutokezea njia mpya. Njia ya zamani iondolewe kwenye maisha yako. Mungu akupe njia mpya, njia ya kumfuata, au niseme njia ya kufanya hiyo biashara, njia ya kufanya hiyo kazi, njia ya kumtumikia, njia ya kuendelea kumwendea au kuendelea kufuata njia ya mapenzi yake na matendo makuu ya utukufu wake, njia ambayo wewe utaendelea kufuata kile anachotaka tufuate. Yeye akupe njia nyingine mpya, akuanzishie njia nyingine mpya. Hiyo njia ambayo imekuwa ina vikwazo na kujikwaa, kuondolee, akuwekee njia nyingine, kwa sababu amesema anafanya njia. Hapa anasema pia anafanya njia hata katika jangwa. Jangwa ni mahali pagumu, mahali penye miamba, mahali penye mchanga, mahali pakame, mahali ambapo pengine pana milima na mawe na majoka na shida na taabu na jua kali, mahali ambapo unaweza kabisa ukaisha au tuseme ukafa, inawezekana kimwili au kiroho. Lakini anasema hapo penye jangwa yeye anaweza kufanya. Sasa njia ya jangwa pamoja na Bwana ni rahisi. Waisraeli walipita katika jangwa kwa muda mrefu, waliishi hapo, walipita hapo kwa muda mrefu, lakini pia nasema viatu vyao havikuchakaa, nguo zao hazikuchakaa. Waliishi maisha ambayo yalikuwa ni ya kipekee na ya ajabu. Tuache hivi. Mungu akitembea na wewe katika jangwa, njia yako ikipita jangwani, au niseme ulianza, haukuanzia jangwani, lakini umetembea, umekwenda, alafu umefika mahali sasa ni sawasawa na jangwa. Ikiwa unatembea pamoja na Bwana Yesu, safari yako haitaishia jangwani, njia yako haitaishia jangwani, kwa sababu safari yako haiishii jangwani. Kusudio sio jangwani, kusudio ni Kanaani, kusudio ni nchi ya asali na maziwa, kusudio ni mahali pema, mahali pa juu ambapo Bwana anasema nitawaweka mahali pa juu, nitawaweka mahali penye heshima, mahali penye furaha, mahali panapompendeza Bwana, mahali ambapo utamtukuza na kumshangilia Jehova. Safari yako siyo ya kuishia jangwani. Njia ulionayo, ukifika jangwani usiishie jangwani, na ukiona huko kwenye jangwa, jua safari inaendelea, njia yako bado inafunguliwa. Jangwani ni mahali pa kupita tu, na sio mahali pa wewe ulipoandaliwa kuishi. Lazima utoke kwenye hiyo jangwa, lazima utoke hapo ambako pako katika hali ya ukame na jangwa, kiroho, kimwili, kiuchumi. Mungu anakutoa hapo. Amesema yeye hufanya njia. Kwa hiyo kwenye hilo jangwa atatokeza njia, atakupitisha. Tembea na Bwana katika hilo jangwa unalotembea, tembea naye, nenda naye, usitembee peke yako. Hakikisha uko pamoja na Bwana katika hilo jangwa. Hakikisha ya kwamba Yesu yuko pamoja nawe, na akiwa pamoja nawe safari yako ni salama na lazima utafika. Katika jina la Yesu sema amina. Mungu hawezi kuchoka. Mungu hawezi kuchoka. Na kwa sababu hawezi kuchoka, ukiwa pamoja na Yesu katika safari yako utachoka. Isaya 40 mstari wa 28. Isaya 40 mstari wa 28 anasema hivi: Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii, sema haleluya, wala hachoki, akili zake hazichunguziki. 29. Wapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Yeye hazimii, hachoki, akili zake hazichunguziki, ni za kipekee. Kwa hiyo akili za wanadamu Ambao wameishia jangwani au wametengeneza mazingira ya wewe uishie jangwani, akili zao zimeishia hapo. Ukitembea na Yesu, akili za Yesu ni zaidi ya hapo mara elfu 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 elfu, wala hawazi wala hajapanga kukuacha jangwani. Yesu hatakuacha jangwani. Yesu hatakuacha nyikani. Yesu hatakuacha kwenye ukame. Yesu hatakuacha kwenye shimo la simba, kwenye tanuru la moto. Yesu hawezi kukuacha hapo. Akili zake, mawazo yake, nguvu zake ni vya juu. Kwa hiyo kwa sababu ni vya juu, ametengeneza mazingira hata kwenye jangwa njia ikawepo uweze kupita. Maisha magumu, hali ngumu, mazingira ya kila namna ambayo yanatesa na kuumiza, yeye atayabadilisha. Neno la Mungu lina nguvu, linabadilisha mazingira. Anasema kulikuwa na ukame na unyika, kulikuwa na utupu, kulikuwa na giza, kulikuwa na hali isiyoeleweka. Neno la Mungu, Roho Bwana alibadilisha, aliondoa utupu, aliondoa giza, aliondoa uharibifu, akatengeneza, akitembea pamoja nawe. Safari yako ni njema, safari yako itafika, njia yako hiyo ukiwa pamoja na Bwana itakufikisha. Yeye ni njia, yeye ni uzima, hachoki. Kwa sababu hachoki, hautachoka. Na ukichoka, anasema wapa nguvu. Sasa kama umechoka tayari, anasema amekusudia kuleta nguvu, kuleta uwezo, na akushike kwa mkono wake wa kuume, akutoe hapo. Safari iendelee, safari inaendelea mbele, tunakwenda. Sema tunakwenda. Wewe ni shujaa wa Bwana, hakika wema na fadhili za Bwana zatufuata. Shujaa wa Bwana, jitia nguvu kwa Bwana. Amesema yeye hachoki, akili zake hazichunguzi, yeye hawezi kuzimia. Usizimie, Bwana amekusudia usizimie na ufike. Fika katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ana mpango mzuri na mwema, ana mpango wa kipekee kabisa kwa utukufu wa jina lake, kwa utukufu wa jina lake. Msiyakumbuke mambo ya kwanza yaliyopita. Tazama, nitatenda jambo jipya, litachipuka na mtalijua, mtalifahamu, mtaliona. Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Ataleta na mito, ataleta kukustarehesha, atakuondolea kiu, atakuondolea ukavu, ukavu wa kimwili, ukavu wa kiroho anauondoa. Safari yako inahitaji maji, safari yako inahitaji maji. Umetoka majasho, umetoka machozi, umepatwa na uchungu, umepatwa na kukata tamaa. Safari inaendelea. Yesu ni maji yaliyo hai, ni maji ya uzima. Atakupa maji. Una kiu? Oh, atakuondolea kiu. Kama ni kiu ya kufanya dhambi, ataiondoa. Kama ni kiu kwa ajili ya kupata yaliyo ya uzima matakatifu, atakujaza. Unahitaji kujazwa nguvu, utajazwa. Unahitaji kufika, atakufikisha. Unahitaji kuona mambo ya utukufu wake, atakuonyesha. Amesema mtayaona, nitafanya jambo jipya, hamtalijua, mtalijua, hamtaliona, maanake mtaliona. Amekusudia tukaone, tukafike. Safari yetu inafika, inafika, tutafika, tumefika tayari. Amini, lazima tufike. Washindane, wapigane, wazuie, watengeneze watakaotengeneza, vyovyote wafanyavyo, kwa jina la Bwana wa majeshi, safari yetu tunafika. Kwa jina la Yesu Kristo tunafika, tunafika. Usichoke, usichoshwe na wala usimchoshe mtu. Tegemee Bwana, mkabidhi Bwana njia yako, mtumaini anakwenda kufanya. Ameandaa kukufikisha, amekusudia ufike. Safari ya jangwani pamoja na Bwana, tembea pamoja na Yesu, nenda pamoja na Bwana, simama pamoja na Bwana. Ni mweza. Oh, anajua mapito yetu, anajua njia tulizo nazo, anajua kila kitu. Anasema, nimeona njia yako, nimeona mateso yako, nimeona vizuizi vyote walivyoviweka. Wengine sasa wamekaa kikao, wanapanga namna ya kukumaliza, namna ya kukuzuia, namna ya kukuvurugia. Wamepanga, Wanapanga usiku wa manane, wanapanga mchana, wamekaa wametengeneza, wanatengeneza. Acha wapange, acha wafanye. Bwana akapangue pangue mipango yao yote mibaya ambayo wamekusudia kwamba wakudhoofishe katika safari yako. Bwana Yesu Kristo sasa majeshi yake na nguvu zake, aruhusu jeshi lake na mamlaka yake ili kapambana na kushindana nao ambao wamekaa na wamekusudia kwamba safari yako iwe ngumu. Haitakuwa ngumu. Safari yetu haitakuwa ngumu, haitakuwa ngumu. Tunaingia kwenye maombi sasa. Safari yetu haitakuwa ngumu. Sema pamoja nami hivyo, endelea kusema, endelea kusema, safari yangu haitakuwa ngumu. Na ugumu ninaouona lazima uondoke. Ugumu ninaouona lazima uondoke. Huo ugumu lazima uondoke. Safari lazima iwe. Bwana yupo, yupo, anaona, anajua, anajua, anafahamu, anaweza, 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 anaweza. Safari inaendelea kwa jina la Bwana. Utumishi, uimbaji utaendelea kwa jina la Bwana. Utoaji wako sadaka utaendelea kwa jina la Bwana. Kuhubiri kwako kutaendelea kwa jina la Yesu Kristo. Safari, safari ya kumtumikia Yesu, safari yako ya maisha, safari ya ndoa, no, itaendelea kwa jina la Yesu. Nguvu za Roho Mtakatifu zikuwezeshe. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako. Asante Baba kwa ajili ya neno hili. Asante Baba kwa ajili ya neno lako. Yesu, asante Roho Mtakatifu. Na sasa nguvu zako ziende na uweza wako uende, umsaidie mtu huyu Bwana, utusaidie katika maisha haya. Wao wako ambao wamejiandaa na mapambano mbalimbali na majeshi mbalimbali ili kutupinga kwenye njia tunayopita, safari yetu kwamba tusifike. Wanatufuatia na jeshi la uharibifu, lakini Bwana unalo jeshi ambalo haliwezi kulinganishwa. Wao ni kubwa lenye nguvu, haliwezi kulinganishwa na jeshi lolote wala silaha yoyote ya maangamizi katika dunia. Wewe neno lako ni silaha kubwa kuliko silaha zote. Jina la Yesu ni silaha kubwa kuliko silaha zote. Damu ya Yesu ni silaha kubwa kuliko zote, kuliko yote. Nasi kwa hiyo Bwana tunashinda. Wewe ni maji ya uzima. Oh, tukiwa na kiu na tushibisha Bwana, kiu inaondoka. Oh, uweza wako unatusaidia, maana mwenyewe umesema utatusaidia kwa uweza wako e Bwana. Tupitapo katika maji mengi, wewe Bwana utaacha tugharikishwe. Tupitapo katika uvuli wa mauti, wewe Bwana ndio mchungaji wetu, unatuchunga Bwana, unatusaidia Bwana. Tazama wako watesi wamejiandaa, wameziba njia, wametengeneza mipango ya kutumaliza. Hatutamalizwa, hatutaangamia. Watalala wao na wapige kwa usingizi mzito kwa jina la Bwana. Malaika nenda toa magurudumu yao, toa magurudumu yao, toa magurudumu yao, haribu vyombo vyao kote kote kote, viharibike visio na kibali tena, wala nguvu wala uwezo, katika jina la Yesu. Wapigwe kwa upofu hawa wanaofuatia maisha ya watakatifu, maisha ya watumishi wa Bwana wanaokutumikia, watu wa kuaminiwa wewe Yesu Kristo, wanaokufuata Bwana, wakawe salama, safari yao ikawe salama, safari yao, njia yao waweze kufika ye Bwana, katika jina lako Yesu. Wapelekee msaada wako na neema yako na uweza wako na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Simama na watu wako tena, wape na neema yako tena, wape na nguvu zako tena, waimarishe tena he Bwana, wawezeshe tena he Bwana. Kimbilio letu liko kwako, tumaini letu ni kwako he Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Naomba sauti yako iseme tena na tena, na mtu huyo ambaye amechoka na kukata tamaa, safari imekuwa ngumu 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 ngumu, Yesu Kristo Bwana, ninaomba ukawe pamoja naye, hata kama alikuacha akaanza safari mwenyewe. Sasa naomba rehema zako mwenye rehema, naomba na huruma zako mwenye huruma, naomba na fadhili zako mwenye fadhili. Mfadhili, mhurumie, mrehemu Bwana, mrejee sasa, msaidie asije akashindwa na shetani akafurahi na kushangilia. Mwangalie mtu wako huyu Bwana, adui asije akafurahia, adui asije akashangilia, bali Yesu katukuzwe, Yesu kainuliwe. Mpelekee msaada wako, mpelekee mkono wako, na yapige majini mapepo na maroho ya giza ambayo yamezongazonga, yanafuatilia maisha yake, ambayo yamekusudia kumzuilia, ambayo yamekusudia kumtia uvivu na ulegevu katika maombi, katika ibada, katika huduma, katika maisha, katika biashara, katika uchumi, katika kazi, kwa jina la Yesu wa Nazareti, viharibike vitu vyote vya adui, viachie safari yako, miguu yako, viachie njia yako kwa jina la Yesu. Njia yako iwe ndefu, Akupe wokovu, kutupa wokovu, kutupa wokovu. Yesu anatupatia wokovu, Yesu anatupatia wokovu, Yesu anatupatia wokovu. Akujaze nguvu zake, akupe wokovu katika hiyo njia, katika mapito, katika hiyo vita, na huko kushindwa kusitokee kwako kwa jina la Yesu, kusifanikiwe kwako katika jina la Yesu. Nguvu ya Roho Mtakatifu, uweza wa Roho Mtakatifu ukujaze, ukujaze, ukuwezeshe, akusaidie. Baba, asante kwa kuwa umetenda na unatenda na unatenda na unatenda. Nguvu zako, uweza wako, neema yako, rehema zako Bwana zikawe pamoja na watu wako. Bwana zikawe pamoja na watu wako. Fadhili za Bwana, rehema za Bwana kwa utukufu wako Baba. Asante Bwana, maana unamfanyia njia, unatufanyia njia hata katika jangwa. Wewe ni Mungu mkuu, ahadi zako na neno lako ni kamilifu Bwana. Naomba likatimize hayo mapenzi yako daima, kwa jina la Yesu Kristo. Tiwa nguvu, wezeshwa, endelea, sikiliza Roho Mtakatifu, tumaini Bwana Yesu, tegemee Bwana Yesu, tembea kwa ushindi, shinda. Malaika wakusaidie sasa, na hiyo vita inayoendelea, malaika wa Bwana wapigane na upate wewe kushinda, na upate wewe kuvuka. Pita, safari inaendelea kwa jina la Yesu. Amina, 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 amina. Bwana akubariki sana na akutunze sana. Endelea kuungana nami, endelea kufuatilia huduma hii, na kumbuka jambo muhimu pia, kusubscribe, kushare, kulike. Karibu katika hayo, ni mapenzi ya Bwana, ni kwa utukufu wa Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Nikukaribishe sana pia katika ibada ya kila siku, siku za Ijumaa kuanzia saa 11:30. Karibu sana kwenye ibada hiyo nzuri kwa ajili ya maombi na maombezi. Jumapili wiki hii tuna ibada kubwa nzuri sana ya kusifu na kuabudu na kukaribisha kuanzia saa 9 alasiri Jumapili hii hapa hapa Mbweni, karibu na kwa kiongozi mbunge Halima Mdee. Ukifika Mbweni mwisho, unaomba tu kama bodaboda anakupeleka au unaelekezwa au utapiga simu tutakuelekeza. Namba ya simu 076 0787 62 75 91. Namba ya Voda ni 0762 282 439. Karibu kwa mawasiliano haya. Karibu sana katika ibada zote hizo kwa utukufu wa Bwana Yesu. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe sasa na hata milele. Amen.